Au nianze kwa kusahihisha jambo fulani. Katika risala Mr. Kimaro, upo eh? Nataja vizuri jina lako au nalibomoa bomoa? Maro, sorry, Maro. Mmekuwa mkimtaja paroko Baba Luambano na paroko msaidizi Father Dave. Na yeye sio paroko msaidizi. Yeye ni wa hapa, sio kule Nkungu. Kwa hiyo cheo chake halali ni paroko mteule. Nashukuru sana makatekista, mmefanya kazi nzuri kweli. Unajua bila makatekista hatuwezi kufanya kazi. Yaani mlivyo wengi alafu mapadri walivyo wachache. Haiwezekani tu. Ndio maana nimefurahi sana kwa tendo hilo la kuwapongeza makatekista kwanza walio hapa nyumbani. Halafu mkawapongeza na wenzetu majirani zetu kwa sababu mmethamini walichokifanya. Naomba tupige makofi kweli. Hawa ndio wanafanya mambo yafanyike kabisa kabisa kabisa. Na mkoa wa Choyo mngeweza kusema hao majirani sasa bana siku nyingine. Mbawala na wapi? Mbawala na sasa, kwa sababu mmewapenda hivyo, si niwape kabisa. Sasa katika maandalizi ya kutengeneza parokia kuanzia leo, Mbabala na Lugala tutakuwa mnaitikia hapo. Tumeelewana eh? Kwa hiyo Mr. Maro, hukushonea mtoto wa kambo, umeshonea mtoto wako nguo. Kwenye risala nimesikia vyama vya kitume vipo vingine. Sikia ukiacha WAWATA na kwaya na watoto, na nisikia vingine mnayumba yumba. Jamani, naomba vikundi vyote muamke kwa nguvu sasa. Tunamaliza uchaguzi wa parokia. Hapa ameshamaliza uchaguzi? Sasa kilichobaki ni kuchapa kazi. Viongozi wapya, tafadhali sana muamshe vyama hivi kwa nguvu. Na nyinyi mnaonisikiliza, tafadhali, ukishaingia chama bwana, kingine unaingia tu kwa ulivyo. Kama wewe ni mama, wewe WAWATA automatically. Na ujue hiyo. Kama wewe ni baba kibawata, hivyo waka jumla. Usiseme mbona hawajaja kuniuliza. Kuuliza nini? Wewe ni waka. Tumeelewana eh? Na kama ni kijana ukisikia viwawa ni kijana, nenda. Tumeelewana? Hivyo. Kwa hiyo naomba sana vyama hivi vichangamke. Kuna jambo jema nimesikia pia katika risala kwamba mna mpango wa kuanza ofisi. Najua mtajenga tu. Mimi nawaaminia sana pamoja na ushashi wenu. Lakini mkataja vile vile kujenga hall. Mwenyekiti Kimaro, hebu tupige break kwanza hapa kidogo. Kwanza niombe ramani master plan ya eneo hili nione. Lakini ningeshauri hivi, mwanze kufikiria kanisa kubwa la parokia. Kwa sababu mkijenga kanisa kubwa la parokia hapa, ile inakuwa ukumbi tayari. Kwa watu tunakuwa tumepunguza gharama kuliko tujenge ukumbi alafu tena kanisa la parokia itatugharimu sana. Kwa hiyo naomba mkalifikiria hilo, na pole pole tutafika, wala sina wasiwasi. Mungu yupo na anatusimamia. Nashukuru kwa zawadi zote mlizonipa. Asanteni sana kwa kuwaona mwaka mpya huu. Asante kwa kuwabariki. Naomba baraka hizo Mwenyezi akazi ongeze. Muongezeke kweli, kiroho muongezeke, kimwili muongezeke, kiuchumi muongezeke, pate raha ya ndani na familia zetu zichanue zaidi na zaidi na zaidi. Asante sana. Naona mwenyekiti Maro ananibara nikazia macho kama vile sijaongea kitu. Mchokozi huyo eh? Ndio maana mlimchagua eh? Mapadi, nawashukuru sana Baba Luambano. Endelea kusindikiza mdogo wako huyu mpaka hapo mambo yatakapokamilika. Mapadi, Shemasi, asante. Father Komba, once again nakushukuru, najua utaendelea kusaidia hapa. Makatekista endeleeni. Viongozi wote wa zamani na wapya nawashukuruni sana.
Viongozi wa jumuiya ndogo ndogo, tafadhali, mmechaguliwa wapya, onyesheni kwamba mnastahili kuchaguliwa. Sawa? Kweli wewe ukiwa hoi, watu wamekuamini hivyo, oh, utapambana mimi na wewe kabisa. Kama nyumbani kwako nitafika mpaka uniambie kwa nini jumuiya yako inafariki. Sasa basi, la mwisho kabisa, tarehe 15 mwezi wa 10 mnakuwa parokia.
Ongeza shangwe, kelele.
Basi asante, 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 asante sana. Naomba tumalize kwa kumpongeza MC kwa